Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, mambo ni moto, mambo ni fire ndani ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Basi Wandewa wameanza kutoa ya moyoni, Wandewa wanazungumza. Yes, huyu ni Fiston Kalala Mayele kutoka katika uga wa michezo kule Misri. Amepokea Young Africans kwa vizuri, kwa uhuru, pendo na amani, na akiwapa tahadhari. Neno la mwisho ambalo amezungumza kwa striker mpya ambayo Young Africans wamempata, bonge moja la teka la mabao. Huyu ni striker ambaye tumemshuhudia katika mechi moja tu ambayo amecheza dhidi ya Mashujaa, lakini balaa alilolionyesha kila mmoja hana shaka juu ya uwezo wake. Yes, ni mwanaume ambaye anaitwa Laurindo Delson Mary Aurelio Depu kutoka katika taifa la Angola. Yes, Fiston Kalala Mayele baada ya kukutana na Young Africans pale Misri Cairo, aliwapokea na kupiga nao stori mbili tatu, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza utamsikia hapa. Yes, kumbukwe Fiston Kalala Mayele aliwahi kuwa striker wa Young Africans kwa mafanikio makubwa sana, ndiye ambaye Young Africans ndio imemtambulisha mpaka kuwa king huko Misri akiwa na klabu yake ya Piramidi. Yes, moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuvutia ni kwamba wanasema hakiba haiozi au wema, ukitenda wema utalipwa wema. Leo Fiston Kalala Mayele anafungua kodi kuwapa Young Africans ili waweze kumbonda National Al Ahly. Lakini pia anazungumza nini kuhusiana na Depu? Basi ungana na mimi nikukumbushe tu, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo kila siku na uwe wa kwanza kushuhudia kodi zetu za michezo. Sisi ni sisi na wewe upo pamoja nasi ili uendelee kuwa nasi. Basi Fiston Kalala Mayele anasema kwamba kwa namna ambavyo alimuona Depu kwa namna ya uchezaji wake, basi amejiridhisha kuona kwamba tayari inawezekana pengo lake linaenda kuzibwa, kwa sababu Depu ni aina ile ile ya Fiston Kalala Mayele, mbio zake, lakini pia nguvu alizonazo na uwezo wa kufosi katika maeneo finyu, basi yanamtambulisha Depu kama striker ambaye amekuja kuchukua namba ya Fiston Kalala Mayele. Kuna maeneo ambayo Depu akipata mpira anatengeneza ile mpira ufike eneo salama. Hii pia ni ishara ya kuonesha kwamba Young Africans imepata striker ambaye atafanya jambo kwa uzuri. Sasa anasema kwamba kumfunga National Al Ahly ni kodi nyepesi sana ikiwa Young Africans watavijua vitu vichache. Al Ahly unapaswa kumplesi kwa, yani unapopoteza mpira basi kaba haraka, na unavokuwa na mpira shambulia haraka, na unapopoteza kaba haraka, ndicho ambacho utaweza kumuini huyu Farao. Lakini usipokuwa au usipotenda hayo, nadhani itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kupata matokeo mbele yake, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zina ubora mkubwa sana hasa katika kuattack National Al Ahly wapo vizuri. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa Young Africans kuvifanya ni kumwacha Depu asimame lile eneo la juu tu, ili kikosi cha National Al Ahly kisiende kushambulia, maana kwamba striker mmoja wa juu aweze kusimama pale kuweka hofu kwa mabeki wa National Al Ahly, huku viungo wakichezea chini na wakisogea zaidi juu, ili timu inapokuwa inashambuliwa, maana kwamba beki wa Al Ahly wasipate nguvu ya kupanda kwenda kuchukua au kwenda kushambulia, wawe na hofu juu ya uwepo wa Delson Aurelio Laurindo Mary Depu. Ndicho ambacho Fiston Kalala Mayele anawahusia na kusema kwamba Young Africans they have got more than more striker Depu Delson Aurelio Laurel Mary. Huyo ni mwamba kweli kweli kutoka katika taifa la Angola. So karibu sana, endelea kuwa nasi.